Msimu wa siasa, tunaelekea uchaguzi. Kenya yetu inataka kufanya, tunapaswa kufanya uchaguzi next year. Ni kwamba either tumrudishe rais aliyeko ama tumuondoe. Tumeona wanasiasa wakitembea kila mji, kila mahali, na hususan wanasiasa wa opposition, kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba Ruto anaenda. Ni wakati wa siasa umefika ama joto linatoka wapi? Unafikiria joto linatoka wapi?
Kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake. Kwa sasa kila mtu anawania ama kulingana na mtazamo wake anaweza kadhani anaweza kumng'atua ambaye ako kwenye kitini kwa sasa, kwa sababu mimi vile ambavyo naona kwa mtazamo wangu naona ni eti hajafanya vile ambavyo nilikuwa natarajia mimi nikiwa kama mimi sasa, unaona, huyu mwingine naye anaona kitofauti kulingana na vile mtazamo wake ulikuwa.
Kama wewe sasa.
So that means kulingana na venye nilikuwa ninatarajia, nilikuwa natarajia baada ya miaka 2 rais atakuwa amefanya hili na hili na hili hili, unaona, lakini labda so unfortunate, labda jambo hilo halijatendeka kulingana venye mimi nilikuwa natarajia. That is for those politicians, that is. And kulingana na watu venye wanaangalia sasa, nina make my own decisions according to venye nilikuwa ninafikiria, nilikuwa natarajia nitakuwa mfanya jambo. So unapata most of the time I'll say anything, nitasema tumuondoe, tumng'atue, bado hajamaliza term, but on the other hand ako na jambo la kujiprove wrong ama right, ako na muda wa kujiprove.
Ana muda Labda kwa sababu hii muda umebaki kama mwaka mmoja. Unafikiri kuna kitu anaweza fanya na imredeem?
Yeah, he can.
Haya.
Yes.
Imagine miaka 5. Sasa ni mwaka wa tano, right?
Mm.
Miaka 4 anaweza jiredeem saa hizi, akishindwa kufanya miaka 4 ataweza?
It is possible actually. Kwa mtazamo wangu it is possible, and because unajua kitu moja ni ati tunaangalia na negative perspective, that is sababu tuna ndio nimetoka kusema hapo aje ati tunaangalia kulingana na mimi nilikuwa natarajia amefanya 1 2 3, na kulingana na uongozi wenye mimi ninajua uongozi wenye unakuanga, si yeye huwa anaamka tu asubuhi anasema tufanye hivi hivi na hivi. Lazima akae awe na kikao na watu ambao wame specialize in something na mambo kama hayo. So he doesn't make any laws ati anaamka asubuhi anasema barabara ipite hapo leo, ipite pale leo, ipite no, sababu hata makoti huwa yanamkataza that is sababu kuna wakati anaweza sema nitajafanya 1 2 3, alafu koti liseme hapana, sababu hizo pesa hakuna vitu kama hizo.
Lakini ukiangalia nafikiri ni rais ambaye amekuwa na washauri wengi sana, amewaajiri washauri wengi sana. Sijui kama walikuwa wanaajiriwa kumshauri ama ni kazi walikuwa wanapewa, maana na kulingana na jinsi ninavyofikiria ni kama anapaswa kuwa sasa kutokana na mashauri labda ambayo amepata. You know, he's been having a lot of advisors. Sasa kwa nini anakosa kuafikia licha ya kwamba wale advisors pia ni watu wenye tajriba kubwa, ni watu wako na uwezo mkubwa wa ninio. Kwa nini anashindwa kufaulu?
Ni kwa sababu wakati hata wewe mwenyewe as a person, as an individual, ukiwa na source mingi za kusikiza mambo, unasikiza hapa, unasikiza pale, unasikiza pale, most of the time lazima zitaclash sababu
Kwa hiyo Ruto amechanganyikiwa
most probably, lakini siwezi sema amechanganyikiwa sababu sijui nini yeye mwenyewe anawaza as an individual. Kwa nini niseme vile? Akiwekwa pale alikuwa amewekwa akiwa yeye, hakuwa amewekwa yeye na advisors wake. Kwa hivyo we didn't elect the advisors, we elected him. So the moment ameleta advisors wake hapo, huyu ako na mtazamo wake, huyu ako na mtazamo wake, huyu ako na mtazamo wake, na yeye rais mwenyewe ako na mtazamo wake.
Ana mtazamo wake.
Unaona, so akiwasikiza wote anakuta bado hawajampia labda chenye alikuwa anahitaji, that is, unaona, sababu hata wewe ukipewa advices na watu wengi, you normally choose
Unaangalia utaenda njia gani?
Yes, wewe ndio unachagua.
Tunaambiwa ati we are supposed to be advised and not to be assisted to make decisions. Sijui, lakini amekuwa ni rais ambaye amekuwa na washauri wengi wengi sana. Sasa ako na mwaka mmoja na miezi kama 6, na tukihesabu sana ni kama wiki na maybe tuhesabu nusu ya mwaka mmoja ni miezi hiyo 6, kwa hivyo tumpatie nusu ya mwaka. Ni nini anaweza kugeuza? Maana sasa kama wewe tayari umesema huenda unless aku convince otherwise. Yes.
Kile ambacho ningesema, upinzani lazima utakuwa, hata afanye kitu kizuri sana ama afanye kile kibaya kabisa. Mi chenye mi naweza sema ama naweza kumadvise ni eti sometimes hao wenye wanasema most of the time au kazi yao au hawatumie kama macho, atawatumia kama macho yake ya kuona huko kwenye haoni, sababu hawezi kuwa all over. So hao watakuwa ni kama ni macho yao kuangalia ni wapi hakuja kuwa sawa. Na at the end of the day, the moment wataangalia waone barabara fulani hakuna, hospitali fulani hakuna, hiyo inamkumbusha. On the other hand, inamkumbusha kuna barabara mahali haijatengezwa. So the moment ataenda ataitengeza, the opposition will, sio hatutasifu opposition, tutasema serikali.
Yeye amefanya.
Unaona? So ni yeye sasa ajikwamue kwa midomo ya wale ambao labda wanaweza kosa kuona the positive side of him to prove them wrong na zile major things zenye zinaweza kuwa labda zinaweza leta hitilafu hapa kule ama kule, sababu inakuanga ni tunasema mahali fulani health sector kuna mambo zinaendelea ambayo sio mzuri huko kule main huko aende akiwa amerekebisha, ndio the moment pale mbeleni akiulizwa tulikuwa tumepiga kelele kwa sababu ya health, pande ya health na KEMSA na watu hata atasema aje, ulipiga kelele, jambo lilitendeka ndio. So unaona at least atakuwa na wagoga na hiyo style. Na on the other hapo unaona itakuwa iko sawa kulingana na mtazamo wangu.
Now, we have a president who mwanzo kabisa alionekana mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi. Inakuwaje baadaye imekuwa hawezi tena? Naleta hii kwa sababu baada ya kuapishwa na akawa na naibu wake, na sasa naibu wake amekuwa, baada ya kumng'atua, naibu wake amekuwa na nguvu nyingi sana, amekuwa na watu wengi zaidi. Utasema ni nini haswa kinaweza kuwa kilimpeleka yeye kufikiria ya kwamba labda huyu Gachagua ndio atafanya nisifanye kazi, ama unafikiria kwa mtazamo wako ili ya kwamba wananchi, kwa sababu kuna mtu anakaa nyumbani anasema sasa Gachagua alitolewa kwa nini? Ikiangaliwa kubwa sana, Gachagua alikuwa mdogo wa president. Kindiki yuko pale kama mdogo. Ni nini ambacho kinafanyika ambacho Gachagua hakuweza kufanya ambacho sasa Kindiki anafanya ili mwananchi pale nyumbani especially wa maeneo haya ya mlima kuweza kujua ni nini haswa, maana huenda tunaona kama labda watu wa Mlima Kenya ndio wanachezwa kutokana na kutolewa mmoja na kurudishiwa mmoja. What is your take on this?
Aha. Number one, kuna kitu tunafaa kuondoa kwenye mawazo, that is as Kenyans. Kulingana vile mi nafahamu siasa kidogo kidogo huwa tunaenda na vile ambavyo ama mimi mwenyewe vile ambavyo na feel kwa roho yangu. Kwa nini niseme vile? Kwa sababu siwezi kachagua mtu ambaye maybe atanimaliza ama mwenye hatupelekani na yeye.
Yes.
So ni kumaanisha hata nikitafuta advisors, so turudi pale mbeleni, nikitafuta advisors, siwezi tafuta advisors ambao najua walikuwa wananipinga.
Yeah, lazima utafute marafiki.
Lazima nitatafuta ambao ninajua ni marafiki. Number one, lazima niwe na wao hapa kwa hapa, ndio tuweze kuingiana, that is. And wakati ambapo tunaona ati huyu ameondolewa amepelekwa the other side na vitu kama hivyo, ameondolewa huyu ameletwa ameingizwa pale, most of the time unaweza kapata maybe Kulingana na maagano yenye walikuwa wameagana, hatujui ni yapi walikuwa wameagana. Kuna maybe mimi huyu akakosa kutimiza yale walikuwa wameagana. Unaona? Ama huyu akapata ukweli, akapata mwanga, naweza sema sasa the deputy president that was there, labda akapata mwanga, akaona labda kidogo kidogo ni kama kuna mambo ambayo unayafanya ambayo sio mazuri. Unaona? Another thing inaweza kuwa kwa nini hatunanga, kuna kitu huwa we lack as Kenyans or the leaders that we have. Kwa nini hatunanga sauti wakati ambapo tuko in that government? That is, mimi niko kwa hiyo serikali. Sasa hivi labda nichukuliwe sasa hivi niingie kwa serikali. Nikiingia kwa serikali, sasa hivi naweza kuwa ninaipinga sababu haijafanya, haijafanya kwa vijana, haijafanya, haijafanya, haijafanya. Then niingie hapo ndani, the moment nitaanza kufyonza chenye kiko ndani, Nikiulizwa nasema serikali iko, Lakini wakati wenye nitang'atuliwa tu hivi, naanza kusema kuna pesa ziko nabebwa na magunia na nini, vitu kama hizo.
Unanyamaza. Iko mganga.
Unaona? So unaweza kapata labda kuna misunderstanding yenye ilifanyika mahali hapo hapo ndani, sababu hakuna mahali penye deputy president mwenye alikuweko ashawahi sema, mimi sijawahi sikia ashawahi sema aje ati au rais mwenyewe akasema ni mimi nilisema huyu aende. Ni bunge ndio lilifanya nini? Sababu angekuwa na power, angemwambianga nimesema wewe enda nyumbani, enda nyumbani na story ishe. But ilipitia mahali pale sana kwa
Lakini wanasema ni ushauri wake, maana hata baada ya yeye kuondoka ameendelea kusema nilikuwa nafanya kazi na mtu ambaye sijui hajasoma ama sasa niko na mtu ambaye anachapa kazi na amesoma. Hili ambalo labda unafikiria ni kama linatokana na yeye mwenyewe. Wanasema bunge linamsikiza sana, maana na wabunge wengi, na pia there is word on air that huenda aliwapa kitu wamchuje.
Aha. Labda kunaweza kuwa na uwezekano, kwaweza kuwa na uwezekano labda kuna chenye aliwapa, sababu ukiweza kaangalia the MP mwenye alikuwa na that motion, kidogo kidogo maongeo kwa bunge ni 0% that is. Yani ni vigumu sana kumpata akitoa mjadala wowote kwenye bunge kutoka atoe huo ambao alitoanga, hajasikika kwa sana, that is. So yaweza kuwa ni sauti kutoka kwa mkubwa wake. But on the other hand, bado unajua kitu moja ni ati rais sababu hana nguvu ye mwenyewe kusema nimekung'atua, enda nyumbani. Lazima atatumia hawa marafiki wake ambao wanajuana na yeye the other side. But ni vigumu, ni vigumu tufanye kazi kwa pamoja na tupelekani, hatuongei kwa sauti moja.
Na mwananchi wa kawaida aseme nini? Maana sasa lazima ahudumiwe na pia kuna uchaguzi ambao unakuja hapa mbele. Mwananchi aone nini? Maana sasa kama ni urafiki ulifanya wawe pamoja, ule urafiki sasa umeondoka. Na mwananchi, maana tunatumia fursa hii kwa sababu ya labda kuelimisha wale ambao hawana knowledge hii ya kwamba kulikuwa na labda uadui, labda kulikuwa na mambo ambayo hayakuendelea kikazi. So mwananchi wa kawaida, mama pale nyumbani ambaye haelewi kwa nini Gachagua alitolewa, na huenda anasema hana haja, anataka kujua alipotolewa alikuwa amekosa nini, na sasa what next, because Gachagua tayari ameanza wafikia akiwaambia sasa yule mtu ni mbaya sana, na anawaambia pia aliwadanganya, na anaonyesha huo uongo, na akionyesha huo uongo anaona kuna ile practicality ya maneno yake akisema, unasikia ya huyu mwananchi wa kawaida aweze kufikiria ama kuamua nini kwa nia ya kumfundisha.
Ya kwaweza kuwa na ugumu kidogo sababu yes, Gachagua anaweza kuwa na usemi wa kusema alifanya, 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 ni kweli, si ndio? But shida ni hii moja, hawa watu ama wanasiasa ambao ama viongozi ambao tuko na wao sasa hivi tunaweza akamsifu huyu sababu ako na ukweli, kuna kaukweli ako nako ndani yake, that is. But the moment kwa mfano tutampa hiyo nafasi, tutamtafuta tumkose.
Hata yeye tutakuwa na wakati wa kusema, ona sasa mtu mwenye tulileta, ona mtu mwenye tulileta na vitu kama hivyo na vitu kama hizo. Yes, ako na ukweli wake, si ako na ukweli wake ambao ako nao, hata yeye ako na ukweli ambao ako nao. But angefanya vizuri kabisa, ingekuwa mwafaka vizuri wakati wenye ako hapo ndani, angesema wakati huo wenye alikuwa hapo ndani, ndio Mkenya ajue aje na mimi nikiwa kama Mkenya nafaa kufanya namna gani. On the other hand, in the same way alifanyiwa impeachment na vitu kama hizo, kama ako na concrete evidence that the president stole the votes ama aliiba nini ama ameiba pesa ama amefanya vitu kama hizo, the same things anaweza ka initiate watu ambao wanamsupport basi wapeleke mbele na akaimpeachiwa. Si kuna mahali ambapo hata rais anaweza kuwa impeached? So that means if kama huyu mtu kweli alifanya, aliiba, alifanya 1 2 3, afanya hivi, hata yeye anaweza akapitishiwa. Kwa nini?
Kwa hiyo hiyo.
Kwa hiyo hiyo nini, kwa moto, kwa huo mchujo bado. So that is kwa sababu siasa vile mimi naifahamu ama uongozi ambao tuko nao haswa Afrika. Afrika iko vile ambavyo nikiona kidogo kidogo nikiwa hapo nikiwa nafanya jambo fulani alafu nione unanisikia wivu, unanisikilia wivu na tumekuwa tukipandamana na wewe, ni dakika nitakuondoa, sio? But kwa sababu mi sitaki uwe hapo uniharibie vile ambavyo nilikuwa nataka ama vile ambavyo nilikuwa na intend. Unaona? In that ka process kuwezi kosa watu wawili watatu wenye wamesaidika.
Ukweli wa mambo ni kwamba lazima tufanye uchaguzi next year 2026 mwezi wa 8 tarehe 10 na kubadilisha ama kurejesha viongozi. Tuna maeneo 390 kufanya uchaguzi wa bunge, maeneo 1400 na kitu ya watu wa maeneo bunge za county, na bila shaka gavana 47 of them, senators 47, women rep 47. Oi, hao ni watu wengi sana. Lazima tufanye hili, na hakika ni kwamba lazima tufanye uchaguzi kulingana na kazi ambazo mtu amefanya. Kazi ambayo mtu ameshindwa kufanya pia inachangia tufanye uchaguzi, maana tunapatia uchaguzi wa kila mwaka. Ni nini tunaweza waambia watu wetu wafanye kwa sasa? Maana kama kuna kitu hakijafanyika, tufanye nini? Maana kuna kitu kimefanyika, tufanye nini?
Shida kubwa ni eti tunaweza kaangalia samaki ambaye ni mkubwa pale juu and tukampiga na vitu kama hivyo. But shida kubwa yaweza kuwa imetokana na kuanzia pale chini. Kwa nini niseme kuanzia pale chini? Na
Chini kwa mwananchi.
Yeah. Kwa nini niseme vile? Sisi ndio ambayo tulirauka mapema kwenda kuchagua serikali ambayo tunaijua sasa hivi. Na serikali sio rais pekee. Kwa hivyo kumaanisha kuna mjumbe, kuna watu kama hao. Shida kubwa yaweza kuwa imetokana na kuanzia pale chini, that is. And tunapata ya kuwa wabunge ambao tuna ama kuanzia wajumbe ambao tunawachagua, tulikuwa tunawachagua na ile kitu ya suti suti, kitu kama hicho, kwa sababu ya chama fulani.
Chague kutoka juu.
Yes, na mrengo fulani, sababu maeneo haya Central tunapenda chama hiki sababu ni cha mtu wetu na vitu kama hizo. Lakini tunasahau huyu mtu ni nini ako nayo ndani yake, ni nini anaweza akafanya. Unaona, ni nini anaweza akafanya kwa, anaweza andika manifesto nzuri sana, sababu manifesto wanajua kutengeza kabisa. Sasa hivi nikihitaji kitu si nitachukua mpaka kwa ChatGPT na nitafute ni nini ninaweza akafanyia watu. Hayo yote ni manifesto. So nikikuja kuwaambia kuentice, nitawaonyesha vile ambavyo wanaweza akafanya kazi. And kufahamu wajumbe, MP wote hao wote, sababu the moment MP wangu hafanyi kazi ni kumaanisha hasukumi rais pale mbele, sababu nimemweka hapo kama awe sauti.
Ama labda wanakula pamoja.
Yes, nimemweka hapo awe kama sauti yangu kwa rais, ili pesa na nini na vitu kama hizo zikaweza kuwa released. So Mimi mwenyewe kama Mkenya, mimi ndio ni mwenye kukosea at first. Mimi ndio mwenye kukosea. Sababu the moment ningechagua mbunge mzuri, ningechagua mjumbe ambaye ni mzuri, ambaye anafanya kazi.
Na sasa nikukate, utajua vipi mbunge mzuri? Ametokea tu mtu hajakuwa mbunge siku ingine, haujui yeye ni nani. Utajua kwamba yeye ni mzuri kwa njia gani?
Hiyo ni vigumu sababu binadamu ni vigeugeu, that is.
Lazima umtest.
Sababu aweza kuwa huko wakati kabla hajakuwa mbunge, kuna mambo 1 2 3 huwa akifanya, sababu kuna wale ambao hujitolea. Wanaweza kuwa ni, unajua, ni kutupiwa kitu, kutupiwa ndoano inawekwa kasamaki kadogo, inarushiwa hivi ni kudanganya na kudanganya, ama kuku ikitupiwa mahindi hivi ndio nikuoneshe kuna kitu naweza kafanya. But akiingia pale kwa sababu kuna chenye anapata, he or she forgets, anasahau ni nini anafaa kufanyia wananchi na mambo kama hayo. Na ndio unapata wakati mwingine, yes, nimeshamuingiza hapo hivyo ndani, na alikuwa akifanya mambo makubwa. Unaona?
Akafika akamezwa.
Akafika pale akamezwa sababu ya matamanio yake na campaigns zenye huwa akifanya, hela mingi hupotea. Sasa akipiga hesabu vile pesa zake zilipotea, atataka kurudisha.
Okay, yeah, tunapoendelea na kuangalia tutampata vipi, bai ulikuwa unaendelea kusema, lakini nikukate kidogo kwa hili la kumtafuta kiongozi, kwa hili la kutaka kuamua sasa ni nani unaenda kupitisha ama kumpigia kura, ili ya kwamba akuwe mbunge wako, mbunge wa kaunti, pale kaunti ama bunge la taifa na seneta na hao wengine. Na tumesikia kwamba hakuna by the way, hakuna kukaa nyumbani na hakuna kutopiga kura. Ile ni jambo ambalo wananchi wanatakana kujua. Labda kuanzia sasa tuanze kujiambia kwamba kutopiga kura ni hatia. Tujiambie tu, si kwamba ni hatia ama katiba inasema. Hapana, tujiambie wenyewe kwamba kutopiga kura ni hatia. Na tulikuwa tunaambiwa ya kwamba usipopiga kura, kule kutopiga kura kwako kunachangia yule mtu mwingine kutoendelea. Wananchi, ulikuwa unasema wananchi wamefanya nini? Wanakosea kufanya maamuzi.
Maamuzi ya wananchi kidogo kidogo ndio yanaleta mtafaruku ama inaharibu mambo, sababu nilichagua, nilidhania wakati huo, ninadhania huyu anaweza kufanya kazi kuliko huyu. And sababu nishawahi ona akisaidia mahali kuna dip ya ng'ombe huko, anasaidia, ananunua dawa huko.
Amekuja kwa matanga.
Amekuja kwa matanga, akapeana 2,000. Nishai muona mahali akisaidia watoto na vitu kama hizo. So you just find yourself most of the time ninachukua na hiyo angle. Ama ile kakitu ambako watoto kuna kaslogan kanakuja ka huyu ni wa single mother, huyu ni wa single father, sijui vitu kama hivyo, kunakuwa na vitu kama hizo. So ninaenda na feelings, that is, naenda na feelings. Sasa ninapata wakati mwingi sichagui kiongozi, nachagua mtu kulingana na vile ambavyo anaishi kwao, hali yao ya maisha. Kuna wale ambao wanasema ninafanya campaign na baskeli, but hana leadership skills inside him, unaona? Or ninamchagua sababu ninamjua ni wa kijiji chetu, ni wa area yangu, ninajua ataenda akiingia kwa kiti naweza pata kitu. Alafu inaenda inaniruka ama inanigeuka, sababu akienda huko huyu ni mtu mwingine tofauti. Akiingia tu hivi huyu ni mtu mwingine tofauti. Na ndio unakuta most of the time sasa the moment ameenda hafanyi kulingana na vile ambavyo nilikuwa ninafikiria, sababu tulikuwa tumejadili, tumeongea ati ukiingia hapo unaweza kanitafutia ka nafasi, unaweza fanya 1 2 3 na vitu kama hizo. Lakini akiingia pale katiba inamkataza.
Oh, yeah.
Unaona?
Inamfunga.
Inamfunga kabisa. Sasa nitamchukia automatically, lazima nitamchukia sababu nilidhania.
Kwa hivyo kile kitu wanafanya, wanaomba kura kwa njia mbaya ya kutaka kumchanganya mwananchi ya kwamba huyu ndiye atanisaidia.
Yes. Yes, that is
Alafu pia kuna ile kasumba ya kwamba hajanipa kitu siwezi mpigia.
Thank you. And that's why unasikianga kuna wale ambao wananunuanga kura wakati wenye watu wako kwa line.
I just come and nakutip.
Mm. Of course kama unapata ukipata 1,000 yako unatoka hapo unasema sawa.
So you just vote for me. Nipo naenda nikiwa nimeinamisha kalamu na tumefunga mambo kama hayo ama hivi vitu kama hizo, unaona.
Mm. Ama ukose kupiga kura. Mm. Mhm.
So you just find that viongozi ambao tunadhania tunaweza kachagua akatufanyia kitu, at the end of the day hajanifanyia sababu alishani corrupt, alishanipatia cha ananipatia.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Akiingia pale on the other hand, mimi ndio natokea kusema huyu jamaa ni mbaya, alifanya afanye afanye afanye, but na ni mimi tu aliniharibu from the word go.
Mm. Mm. Mm.
But the moment I si vote na emotions, si vote na emotions, nina vote a leader that mwenye atanisaidia pale awali, that is sababu yawezekana, kuna uwezekano huyu mtu huwa anabadilika on the other hand, sababu kulingana na venye tunamweka, hata yeye ataona huyu mtu hawa watu walinivotia, hawakunivotia ati sababu mimi niko hivi na hivi na hivi.
Mm. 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 Mhm. Mhm. True. Mm.
Hapana, they voted for me because they saw something in me that I can do or I can deliver.
Sure.
Sasa unapata sababu tulivote na emotions, na ndio unakutaka wakati mwingine wengine sasa hivi utaanza kusikia wakijikidnap.
Aha. Kama ile ya ule alijitupa msituni.
Yes, naona sasa hivi sababu ninajua nataka kuania kiti fulani, so yes, sympathy vote hizo.
Mhm. Mm. Natafuta sympathy.
Sasa nitafanya nini? Nitaanza kujikidnap, tunapanga tu kuweka njama very fast.
True, true, true. Ah, true.
Sasa na naleta kwa social media na naleta kwa television na vitu kama hizo kwa media, na waonesha vile ambavyo mpinzani wangu alinifanyia.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona? So nikienda pale, watu wakienda kuvote wanaenda na sympathy.
Mm.
Si mlimfanyia hivyo? Hata wewe utakipata.
Mm.
Unaona? But they didn't choose ama they didn't elect me because as I have something in me.
Mhm. Mhm.
Lakini sababu ya sympathy.
Mm.
Sasa tunaacha the right person, tunavotia mtu mwenye afanye hawezi fanya chochote.
Oh, yeah. Oh, yeah. Alright, mwananchi ni kwamba unapaswa kufanya uamuzi. Nafikiri kwamba tunaelimishana kidogo na unapaswa kufanya uamuzi wako, na ukweli wa mambo pia ni kwamba lazima utapiga kura mwaka ujao, mwaka 2026 mwezi wa 8 tarehe 10, uko katika msururu wa kupiga kura. Itakuwa vipi? Narejelea swali ama swali ambalo kidogo linanipiga na kunisumbua sana, swali la vijana na uchukuaji wa kura na hatimaye kupiga kura. Rika lako na kurudi chini ndio wanaitwa vijana. Hao ndio watu ambao tunawalenga sana, na ukiliangalia inaleta taswira ya siasa ambayo ina mabadiliko makubwa sana kutokana na siasa zile zilikuweko za jadi, siasa zile zilikuweko za watu wa zamani walikuwa wanafanya siasa zao kwa njia hizo, tofauti kabisa na jinsi ilivyokuwa kuanzia mwaka 2024 Juni, baada ya vijana kuwa na maandamano, jambo ambalo lilileta mtetemeko mkubwa sana Afrika nzima, dunia nzima na vile vile katika nchi yetu ya Kenya, jambo ambalo pia lilifanya serikali ya Ruto kumtafuta Raila Odinga. Vijana na wingi wenu, vijana na wingi wenu, ni jinsi gani jambo hili la kupiga kura linaweza chukuliwa kwa wepesi na vijana waamke kwenda kupiga kura? Maana katika pita pita zangu vijana wanasema kwenda kuchukua kura ni mbali, kupiga kura ni mbali, mara hawataki kusimama foleni kupiga kura na mambo kama hayo. Ni jinsi gani vijana wamejiandaa kulingana na wewe na ni mipangilio gani ambayo tunaweza apply ili ya kwamba vijana waweze kujiandikisha kura?
Jambo la kwanza ni eti kwamba vijana, yes, kwa sasa tunaweza sema kwenye kunaenda kuchukuliwa kura ni mbali na vitu kama hivyo.
Mhm.
But on the other hand, we are the same people ambao tuko natembea kilomita mingi sababu tunataka kwenda kubomoa polisi mahali fulani.
Mm. Mhm. Ama dance.
Kwa hivyo ni kumaanisha we still have the power to go there, sababu sisi ndio tunataka kung'atua ama kuondoa the leaders that are not helping us.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha tuko na jukumu la kuamka na kwenda kuchukua kura sababu ya kuondoa uongozi ambao sio mzuri, sio mtu, ni uongozi wake mbaya.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So that means we have to wait.